Hello my good people, how are you doing? Hoping everyone is doing fine. Thank you so much and feel much appreciated for your great support. I don't take it for granted. May God bless all of you. Let's get direct to our today's video, which is about this Western culture. Is this thing true ama ni false? Ebu to discuss hapa, sababu we mambo si ni mengi huku nje. Eti sasa hii story ya Dem wa Facebook na twins wake sisi tunaita blessings, kwingine according to their culture sio blessing. Eti culture yao inasema kwamba mtoto mmoja inafaanga auliwe ama sijui apelekwe wapi juu eti si poa kwa according to their culture. Is this thing true ama tu ni story za jaba? Ebu guys mkuje mseme hiyo kitu juu hey, that thing imenishtua, eti hiyo ndio inafaa kuwa. Na sisi tunajua mwanamke akipata mapacha hiyo ni blessing. How now? Mimi nakwambia naweza hepa na hao watoto mbaya sana, nakimbia napotea kabisa. How? Wewe unacheza kupata bahati ya watoto wawili tena first nini? First birth. Hey! Alafu eti uanze kuambiwa eti mtoto mmoja sasa hatakuwa wako, utapewa mmoja. How now? Lakini sasa the best part of this story, sa kitu nimependa zaidi ni wazazi wa Dem wa Facebook. Si mnajua babake anakuanga bishop na mamake pia ni mtu wa church, wanasaidiana kwa church yao. So wao hawa believe in those cultures. Wamesema hizo ni vitu zilipitwa na wakati, they don't believe in such, na watoto ni blessings. Hata wakuje watatu, wakuje wanne, wao wanapenda watoto, watoto ni baraka. Na akarudi baba Dem wa Facebook akasema, since kwao hakuna mapacha, wao waliiona kama ni blessing kubwa sana kupitia kwa mtoto wao. Akasema saidia kwa kina mamake, saidia kwa kina bibi yake, hakuna kitu kama hiyo eti mapacha nini nini. So Dem wa Facebook kuwa the first one kupata mapacha, hiyo ni blessing kubwa kwa familia. So yeye amesema mambo ya culture hatambui kamwe. So hao community members wenye wanasema sio kitu poa, wanafaa kufollow hizo vitu za maculture na nini na nini. Yeye amesema hasikizi anyone, mtoto ni wake, wajukuu ni wake, so yeye ni kusonga nalo. Hey, si nimependa huyu baba. Yaani umeiona yule baba anasimama na mtoto wake kama mbaya mbaya. Lakini ni mzazi yupi hata kama wanafuata culture, ni mzazi yupi atakubali vitu kama hizo zi happen? Isipokuwa tu tuseme maybe wale watu wamelelewa kwa kijiji, hawajakuwa civilized, wako tu pale kwa kijiji, wale watu hata hawajui lami. I think hao ndio maybe wanafuata hizo vitu. You know, kuna watu wako kwa kijiji huko ndani, places hata hakuna barabara, places hakuna stima, places hata hawaendi soko. Unaona? Imagine there are places people hata hawajui hizi machakula za nini, hizi ma snacks na nini na nini. Wao wamezoea tu zile chakula za shamba. Kama ni mahindi itolewe kwa shamba. Kama ni ngwashe, hizi sweet potatoes, potatoes, everything wanatoa tu kwa shamba. Wao wamezoea chakula ya shamba. You know there are such places. Na watu wana survive, imagine, and they are living good. Lakini sasa hao ndio hawaachi vimila. Sasa unapata tu vimila zimewaandama, zimewaandama, wako huko nyuma tu kabisa. Mtu hata ataweza sikia mgurumo wa gari akimbia apotee kabisa kwa kichaka. Like, hao ndio wanafuata culture sana, lakini mtu ako civilized, I don't think whether they should also consider that so much. Kuna vitu zishapitwa na wakati. Lakini just imagine, hadi wa leo, kuna places hata kuna tohara za wanawake zinaendelea. Yaani unashindwa hii dunia iko aje? Like watu watakuwa civilized lini? Kwanza story ya watoto. Hey, wengine tunasema Mungu tusaidie nao ma twins ama triplets ama quadruplets. Lakini wengine wanasema mmoja atolewe. Wacha niwaulize. Kwani Mungu hakuwa anajielewa wakati alikuwa anaweka hao watoto wakuwe wawili?
Na mi sijaiona pahali hata kwa Bible inasema eti twin atolewe, auliwe, ibaki mmoja. Mi hata nashindangwa hiyo culture ni culture ya aina gani na ilitoka wapi. We need to learn those things, by the way. Sababu inakuwa very scary. Mtu hata mwanamke anakuwa na wasiwasi wakati ameshika mimba. Haya, pia huyo mwanamke mtu anaweza pewa stress mingi sana kitambo hao watoto wafike ile time ya kujifungua. Hata saa zingine mtu itaweza lead to miscarriage. Why? Sababu ashapewa pressure wakati ashajua amebeba twins. Imagine a mother calculating like akipata hao watoto mmoja atapokonywa. Hey, you can imagine. Hiyo mnajua wale wamama wamepata watoto, you know that process is never easy. Tell me kwanza hiyo time ya pregnancy tu ikiwa kidogo izoee kwa mwili, unajua kitambo izoee kwa mwili ni stress tupu. Then hiyo period ya kubeba mtoto, it's never an easy thing. Kwanza twins, hata kama sijai wabeba, lakini it's never easy. Kama mmoja anakuchosha hivyo, tell me of two or three inside your womb. Tell me hiyo journey yote. Then mwisho wa siku, wewe kwa mind yako unaendelea tu kucalculate one baby hatakuwa wako ama atauliwa. Like how will you feel? Hata utaona no need of giving birth. Heish. Hapana, hizo culture zinafaa kuisha kabisa as soon as possible. Mi sioni kama kuna vitu za aina hiyo zinafaa kuwa zinakuwa entertained kwa communities. It's not that easy kwa mwanamke kupata watoto alafu eti mmoja anaambiwa huyu eti hii ni taboo. How? How is it a taboo kupata watoto wawili for real? That's a double blessing. Hey, hebu tutoke kwa hizo maculture bana. Ya, kuna culture najua hata tribes zote najua kuna zile culture hauwezi acha, lakini kuna zingine it's too much. Like za kupata twins inakuwa shida. I know. No, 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 no. Kuna tu tuseme tu zile culture kidogo like hatuwezi acha kukula zile machakula zetu tumezoea, like vile tunasemanga Luos wanapenda samaki, tunasema Luhyas wanapenda kuku, tukikuja side ya Wakamba wanapenda mokimo, muthokoi, Wagikuyu mokimo, vitu kama hizo. Hizo ni vitu hatutasahau juu ni vitu tumelelewa tukikula tukiwa wadogo, ni vitu tumegrow nazo, hizo ni chakula zetu. Lakini hizi za watoto ni shida. Tohara za wanawake, unapata kuna community kabisa inashikilia wanawake hadi wa leo wanafanyiwa tohara. Tell me, hiyo hii ni dunia gani na hiyo ingine ilikuwa ipi? Like for real, hebu tusikuwe too much into these cultures. Hey, Lakini nimependa venye baba wa Dem wa Facebook amesema it can never happen, we are past those beliefs. Sisi ni watu tumetransform, tumeokoka, so we can never entertain such. Na yeye akasema wale ni wajukuu wake, anawapenda sana, hiyo ni double blessing kwa familia yake, and he can't thank God enough. What a dad. What an amazing dad he is. Hey, watu walikuwa washaanza kusema, hey, yani sasa mko sure sasa Dem wa Facebook itabidi tu apokonywe huyo mtoto. Eti mara wengine wakakuja wakasema mtoto ana miss, hata ni kama ashapokonywa already. Wapi? Mnaona venye hao wazazi wamekuwa na huyu msichana mpaka kwa maternity, wako hapo nje wanamsubiri. Wamemshikilia mpaka the last moment, alafu mkuje kumwambia eti mtoto mmoja lazima apokonywe. By who? From where? Hey. Anyway, we are so happy for Dem wa Facebook. Mungu ashamtangulia, watoto wake wanaendelea vizuri. Hizo stori za culture hizo watu wajiwekee. Hakuna mtoto ataenda mahali, watoto wote wako na ni wa Dem wa Facebook and she is very proud of them. Hakuna kitu kama eti ni bad ni whatever omen ama nini. Hey! Yani kwingine mnaona amuonangi kwingine ikiwa ni breaking news, watoto wanazaliwa hata watano wanapangwa laini mpaka huyo mama inabidi achangiwe, kama ni nyumba hakuwa nayo anajengewa nyumba kubwa bungalow, anafanyiwa everything, inafanishiwa. Hamuonangi hizo breaking news? Inakuwa breaking news.
Mtu mwanamke anapata watoto hata sita, eh? Na wengine wana survivingi wote. Apart from kuna mwanamke mmoja alipatanga, sijui walikuwa watano, wakakufa wakabaki wawili. Lakini inakuanga breaking news. Why? Sababu ni kitu amazing. Hiyo ni blessing. Niambie leo hii niamke nipate niko na watoto wanne at once. Sina sahau kupata watoto. Sina shukuru Mungu tu na kneel down for a week. Praying, appreciating, sababu pia hii kupata watoto eti after 2 years, after nini nini, ina take time, na pia body zetu siku hizi zina change. Our bodies are changing every day. Yeah, unapata tu bado tunazeeka. The more days are moving, the more we are getting old, of course. So unapata pia kuzaazaa kila time kila time ina weaken your body in a way. So hiyo ni blessings. Tuache kuweka ile mentality ya watu wa kitambo, ya ancestors, venye they used to say. Imagine hiyo kitambo wamekuwa wakifanya hizo vitu, and mi huwa najiuliza wanawake walikuwa wanafeel aje? Si walikuwa wanawachwa na pain ingine hata haiwezi isha kwa roho zao? Like you can imagine of those days. Na alafu hizo time walikuwa unatii, hakuna mtu anakutetea, hata huyo mzazi wako venye baba ya baby amesimama na baby, hakuna. Inabidi utii, hata huyo bwanako anatii, na inapitishwa hivyo na mtoto anauliwa. Eish, unabaki na mmoja, eti hiyo ni bad omen. We, mi hiyo maisha hata ni vizuri tu Mungu alitaka tuzaliwe late, wakati hizo vitu zishapitwa na wakati. Eish, so, it's so funny and weird, of course. Anyway guys, hebu mniambie kama hizi culture bado ziko, hizi za watoto, sana sana western culture, kama eti watoto wakipatikana twins lazima mmoja aondolewe, eh? Hey, I'm still shocked. Anyway, thank you so much guys for everything. We congratulate and appreciate Dem wa Facebook for bringing two good souls on this earth. May God keep blessing those kids to grow kabisa, wa grow wakuwe na afya mzuri. Dem wa Facebook pia kuwe healthy, alafu arudi kazini tu akiwa sawa. Congrats mama, Mungu akubless sana, urudi uchape content yako as usual. Endelea pia kuconfuse haters, tukisonga nalo. Guys, thank you so much. Don't forget to subscribe, like, share, comment and press that notification icon bell on for more content to come. Thank you so much. Stay blessed and bye bye for now. Take care. Love you guys.